Na mara hii tunarejea tena jijini Dar es Salaam. Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Maguruwe Tandika katika wilaya ya Temeke mkoani Dar es Salaam kimefanya dua na maombi kwa aliokuwa katibu wake wa jumuiya ya wazazi wa chama hicho kata ya Maguruwe Ezenia Kamana, ambaye aliuawa Agosti 23 mwaka huu na mtu anayedaiwa kuwa mpenzi wake na baadaye mwili wake kukatwakatwa na kutupwa maeneo tofauti ya jiji la Dar es Salaam.
Wakizungumza wakati wa dua hiyo iliyofanyika katika ofisi za kata, viongozi wa kata hiyo wakiongozwa na diwani wa viti maalum Mariam Mtemvu wamesema CCM inapinga kwa nguvu zote vitendo vya ukatili dhidi ya binadamu na kulitaka jeshi la polisi nchini kuendelea kuchukua hatua kali dhidi ya wale wote wanaofanya vitendo hivyo.
Huyu ni mwanamke mwenzetu, tunapinga vikali kitendo ambacho ametendewa cha kuuawa na kukatwakatwa na mwili wake kuwekwa sehemu tofauti tofauti, vipande vipande. Huu ni uuaji wa ukatili uliopitiliza ambao unaumiza kupita kiasi. Rai yetu tunaomba serikali iendelee kuchukua hatua kali kwa wale ambao watakuwa wamebainika kutenda kitendo hichi, ili iwe fundisho kwa wengine wasije wakafanya kitendo kama hichi.
Chama chetu popote litakapotokea tukio halipendezi ndani ya chama na ndani ya serikali, kulikemea ni wajibu wetu, na ndiyo maana tukaweka vyombo mbalimbali vya kisheria, kwa maana yale yatayotokea ni lazima tuyapeleke kwenye sheria. Na kama tungekuwa tunayakubali maovu yote, tulikuwa hatuna haja ya kutengeneza sheria, tulikuwa hatuna haja ya kutengeneza jela, ilikuwa haja hiyo hakuna, tungeacha tu.
Sisi kama wanawake ambao tunapinga ukatili wa kijinsia, kiukweli tumesikitishwa sana na tukio ambalo limetokea kwa marehemu Ezenia Kamana, na siku ya leo tumejumuika hapa na wenzetu wa serikali ya mtaa huu wa Maguruwe kwa ajili ya kumwombea marehemu Ezenia Kamana.
Kwa upande wao viongozi wa dini wamesema vitabu vyote vya dini vinakemea na kukataza kuua au kudhuru mtu pasipo na haki na kuwataka wananchi kujiepusha na vitendo hivyo ambavyo ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo ndugu zangu, tumekatazwa. Ukatili ni jambo baya sana. La dharara wala dhirara, hakuna kudhuru watu wala kujidhuru mwenyewe. Yote mawili yao yamekatazwa na Uislamu. Kwa hiyo kudhuru hakutakiwi wala kujidhuru mwenyewe pia hakutakiwi.
Ukatili aliofanyiwa dada yetu Ezenia Kamana ni ukatili mkubwa sana ambao unapaswa kulaaniwa na kila mtu wa aina yote dunia nzima.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Haya, mtazamaji, taarifa ya Hamisi Suleiman na tutimishia habari za kitaifa, na mara hii.